Tukasema tununue kompyuta 22 kwa ajili ya sekondari zetu zote na baadhi ya shule za msingi. Ndugu zangu wananchi, mfuko wa jimbo tunaendelea kuusimamia vizuri, lakini kuna watu, ndugu zangu wananchi, ninasema kwa mara ya tatu na kwa mara ya mwisho, huyu anayesema mbunge anakula mfuko wa jimbo, ninasema ni mara ya mwisho, kwa sababu ananizalilisha mimi na kamati yangu ambayo iko kisheria. Sasa yeye kama anajua mimi mbunge nakula mfuko wa jimbo, tayari vyombo vipo, aende akafungue mashtaka kama ni polisi ama mahakamani. Akichelewa kufanya hivyo, basi akae kimya, na atakaposema mimi nakula mfuko wa jimbo na kamati yangu, ninasema nakwenda kumfungulia mahakamani mashitaka. Kiongozi tunaye hapo Ndikilo anajua mtu akikudhalilisha una haki ya kumdai ama vipi? Mheshimiwa, mtu akikudhalilisha ukimfungulia mashtaka si unadai fidia? Sasa kuna watu sasa Ndikilo amesema anajua sheria, ukimdhalilisha mtu ukimfungulia kesi unalipa fidia. Nitaomba zaidi hata ya milioni 500. We unayesema hivyo unazo hizo hela za kunilipa? Ninaomba uache tabia hiyo ya kusema sisi mfuko wa jimbo tunautumia vibaya kwa manufaa yetu. Swala la amani na utulivu, angalieni Kongo, watu wanavyokufa, wanavyokimbia. Tanzania tuna amani nzuri na utulivu. Mama Samia anatoa fedha nyingi kwa kuhakikisha usalama wa wananchi. Angalia leo hapa tumekaa tumetulia. Kongo hamna kitu kama hiki. Tuendeleeni kuitunza tunu ya amani. Mama Samia anajitahidi kwa kutoa fedha nyingi kuhakikisha usalama wa wananchi na mali zao umekaa vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, ulinituma. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, naomba nikukumbushe 2023 wakati nafanya ziara kwenye kata nilikuomba ruhusa ukaniambia nenda, lakini kuna jambo ulinituma nikalifanya. Ndugu zangu, maagizo aliyonipa mwenyekiti aliniambia utakapoenda kwenye mikutano ya halmashauri ya kata hakikisha unaangalia changamoto walizonazo. Ninyi mnayaona, lakini kuna watu wanajifanya hawayaoni. Uongo kweli? Hivi nikisema umeme haupo, hivi nikisema zahanati haipo, nikisema barabara haipo, nikisema maji watoto wetu hawalipiwi ada. Sasa lakini kuna watu wanasema mbunge hajafanya, wewe unakuja kufanya nini? Na jamani, niwaambieni, kichwa bila masikio sio kichwa. Uongo kweli? Nadhani mmenielewa eh? CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya salamu hizo nakushukuru kwa kunipa nafasi mimi kama mbunge wa jimbo la Nyang'hwale, kwa sababu tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu mwezi wa 10. Naomba niseme nisiseme? Kuna watu wameanza propaganda wanasema mbunge hagombei. Mimi nasema hivi, niambieni nyinyi, nigombee nisigombee? Wangapi wanasema nigombee? Nyosheni nimechukua fomu, naamini kabisa tuko pamoja. CCM oye! Asanteni kwa kunisikiliza.